Ndugu zangu, hapa kwenye njiwa wengi hapo, tazameni kwenye nyavu hapo, kuna kama tofali hapo imezungushwa nyuma ya mabango haya. Wamelala wanaume watatu hapo, Hamza radhiallahu anhu, Abdullah bin Jahsh radhiallahu anhu na Musa bin Umair radhiallahu anhu. Lakini vile vile hapa kwenye hii tofali iliyozungushwa hii kubwa hii, hapa wamelala sahaba 67, jumla 70. Vita vya Uhud vimepiganwa hapa na mlima Uhud. Hii yote Uhud mnaona hii kubwa yote Uhud, yote Uhud. Lakini mlima uliokuwa masahaba waliokuwa juu hapa ambapo waliambiwa na Mtume sasa wasishuke ni huu hapa niliposimama mimi hapa. Sasa baada ya masahaba kuona tayari washashinda na ngawira ziko nje nje, kisa kirefu, waliteremka chini. Walipoteremka chini, Khalid bin Walid ambaye hajawahi kushindwa vita hata moja toka alipokuwa sio Muislamu na baada ya kuwa Muislamu, alitumia mbinu ya kupita hapa. Naona hii daraja hii, maji yanapita hapa chini. Kwa kuna kama kamto hivi, maji yanapita hapa spidi. Khalid bin Walid alizunguka mto huu, alizunguka mto namna hii mpaka naona maji haya yanaonekana haya, akazunguka ya maji haya, akaja akawa attack kwa nyuma. Masahaba walikuwa wanashughulika na ngawira, yeye akaja kwa nyuma na timu yake. Ndo hapo ndio ikawa sababu masahaba 70 kuwa mashahidi. Hii ndio historia ya Uhud. Zaidi Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua. Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie hii athari ya masahaba tuipate sisi, na sisi tuishi kama wao walivyokuwa wanavyoishi ndani ya amri ya Allah, mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati wote, saa yote walikuwa tayari kwa ajili ya Allah. Allah na sisi atujalie tuwe tayari kwa ajili yake. Hii inatosha kuwa tashkili yetu. Allah tukubali.